Kama vimemuweka juu mboka, mfano siri ya sifuri na kusina wosi.
Kamutemboka! Kamutemboka!
Ondoa shaka, mgonjwa tuko naye hapa, atakuwa sawa. Ngoja tumalizie vipimo.
Dokta, hakikisha mdogo wangu anakuwa salama. Nipo tayari kulipa gharama yoyote ile ili mradi apone.
Madam, hii ni kazi yetu. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kupambania afya za watu wengine. Atakuwa sawa, usiwe na wasiwasi.
Patricia, najua kama umechanganyikiwa sana, lakini relax. Kila kitu kitakuwa sawa.
Siwezi. Siwezi, Rebeka. Najua Spola ni mtoto muhimu sana kwangu. Alafu mama aliniachia watoto niwalee kwa upendo. Lakini hakuna mahali mimi nakosea. Mbona mimi nawapenda sana wadogo zangu? Kwa nini wananieleleza hivi mimi?
Bosi wangu, tupo hospitali. Madaktari wabobevu wanafanya kazi yao. Mtu wa mwisho kushikilia pumzi ya mwanadamu ni Mwenyezi Mungu. Imani yangu inaniambia kwamba Mungu ni mwaminifu sana kwetu. Nina nguvu na msukumo mkubwa sana moyoni mwangu kwamba Spora yupo salama na ataendelea kuwa salama. Usiwe na mashaka.
Wewe Spola una wazimu. Tangu lini humu ndani nguo zikafuliwa na mikono?
Kwani Dada, unaongea nini?
Wewe nyamaza. Tena usinijibishe. Umemwambia nini Mboka?
Mimi sijaongea chochote. Kumbe huyu maskini ni mshenzi. Sasa atanitambua.
Kanitie Mboka aje kula.
Wewe.
Una kichaa wewe au? Kwa unampiga kaka Mboka?
Kwa nini anywe sumu? Jamani, isije ikawa anataka kujiua kwa sababu yetu. Mungu wangu, nakuomba kwa unyenyekevu mkubwa, mponye mdogo wangu, mpe afya njema huko hospitali.
Spora, pokea simu. Spora jamani, mbona upokei simu? Wangu. Bosi anapiga simu, Spora mwenyewe ndo huyu hata hataki kushika simu jamani. Mimi namjibu nini?
Nilishakwambia punguza uswahili na uelewi. Ona sasa, ni zaidi ya dakika 40 na wasubiri na hamtokei.
Hapana, sio hivyo. Mimi nipo tayari. Shida ni huyu shoga yangu, nampigia simu lakini hapokei. Sijui atakuwa ameitupa wapi.
Kama hataki, mwambie wanawake wako wengi. Kama vipi ni request mwingine bwana.
Nisikilize Mr. Window. Huyu ninayekuletea ni mwanamke wa viwango. Yaani peace kweli kweli. Hutojutia kabisa, pesa yako inaenda kihalali kabisa. Amini ninachokwambia.
Unajua kunitamanisha kweli kweli. Sasa tunampataje? Au atakuwa amelala?
Kwamba amelala saa hizi? Haiwezekani. Yule ni popo. Kwanza nimekumbuka na namba za dada yake. Ngoja nimpigie then nitakurudia.
Hello?
Habari yako dada Karo? Kwema huko?
Kwema, nani mwenzangu?
Ni mimi Haitham, rafiki wa Spora. Samani, naomba kuongea na Spora, maana nampigia simu lakini hapokei.
Spora yuko hospitali. Amekunywa sumu. Yaani hali yake sio nzuri kabisa. Tumuombee kwa kweli.
We, amekunywa sumu?
Yeah.
Ila na wewe rafiki yangu ni wa moto.
Bora hata umefanikiwa kuchoropoka pale, maana yule mwanamke angekuona ingekuwa balaa.
Wewe acha tu rafiki yangu. Kinachoniumiza sio kufumaniwa. Ni yule Doni Kizito, ni mwanaume wa hovyo sana, sijapata kuona.
Kwani hajakwambia kama ameoa?
Aniambie wapi? Tena mkavu kabisa. Alisema hana mke. Yule mwanaume ni mshenzi sana.
Rafiki yangu, wanaume ni waongo sana. Cha muhimu uko salama. Sasa hapo ni juu yako. Utaendelea naye au utamwaga?
Nimwage.
Ili iweje? Tutabanana pale pale. Ninachotakiwa kukifanya ni kujua namna ya kula na kipofu. Of course, Don Kizito ni mshenzi sana, lakini nampenda sana. Si unajua tena kuna namna ananifurahisha yani. Mapenzi.
Mi yangu macho.
Ni nini kimetokea? Na kwa nini anywe sumu? Dada, Spora amepatwa na nini?
Dada, nakuomba ofisini.
Pole sana besti yangu. Ni nini kimekukuta? Mungu akuponye kipenzi na ampe nguvu dada yako. Anaumia sana kwa ajili yako. We Spora wewe.
Nyamaza basi. Call me Drama Queen, kiboko yao.
Hey. Hello. Nicheke mimi niongeze maisha. Ehe. Ilikuwaje? We. Spora, hujui unapenda kujamulia mambo sana wewe. Yaani ungejua dadako kule anavohaha kuhakikisha unakuwa salama, usingemfanyia drama zote hizi.
Na hichi ndio nilichokuwa nakitaka. Nijue kama ananipenda au hanipendi. Yaani huwezi amini, nimejua dada ana mapenzi makubwa sana na mimi.
Sasa najaribu kuwaza, uliwezaje kuaminisha watu wazima kama wale kwamba umekunywa sumu?
Na ndio hicho ningechemka.
Ha! Yaani wewe ni bonge la mwigizaji. Hivi unajua umempita hadi yule Uche Montana, mwigizaji wa Kinigeria. Yaani ile movie yake Monica ilivyo trend ikawa hapa. Yaani wewe ni zaidi yake. Shoga yangu, dadako akijua sijui itakuwaje.
Walikuwa wanajifanya wananichukia, kumbe wananipenda. Yaani safari hii wakinizingua, sio kujua tu, ni kuko kile SMG. Ni mwendo wa pa pa pa. Nyumba nzima ni watu wanatafutana.
Si mambo ya Black Panther shoga yangu. Yaani nilipita nango ndani ya mjengo wa Madam Patricia. Sijui itakuwaje.
Wale wanakuja.
Hivyo ulisema wewe ni nani kwake?
Dada yake. Vipi dokta, kuna usalama?
Ndiyo, atakuwa sawa na tumemweka mapumziko mpaka kesho asubuhi.
Lakini vipi zile dawa ulizompa zitakuwa zina athari yoyote kwake?
Nikutoe hofu, na tumempima, tumegundua hana infection yoyote ile, na tumeshamsafisha, tumemchoma sindano ya kuzuia sumu kama tahadhari.
Asante sana daktari, nashukuru.
Ila kwa situation aliyokuwa nayo inaweza kampelekea akaingia kwenye msongo wa mawazo. Ningeomba mwache apumzike sasa.
Sawa.
Tunaishi kwenye dunia ya walofanikiwa, wanahisi ni juhudi so baraka, wanatuona si machizi, kisa wao wamepata, wanasahau kesho imefichwa, kesho ni fumbo, wanasahau hangaika mikono lishibe tumbo, wanasahau kazi ya msumari bila nyundo haitimii.
Mzee. Unaona? Mzee, simu yako inaita au huo ni fundi gereji anakupigia?
Huyu sio fundi gereji, ni mpango kando wa ndoa yangu. Alafu amekuwa asikia ambiliki, ni mbishi kama nini. Na ukiangalia wife yupo anaweza akaniharibia.
Yaani sijakuelewa kwamba wanawake wako wanashindwa kuwapa mipaka. Yaani wanaweza wakakupigia simu muda wowote na wakati wowote wanaotaka. Oya, mzee wangu, anza kuhudhuria vikao vya wanaume na uhakikishe unakaa siti ya mbele kabisa.
Huyu amekuwa mbishi sana, ni king'ang'anizi, si ndo kupenda gani huko. Lakini hata hivyo nikutoe shaka, nitampiga chini. Mbona umenyamaza? Huamini au?
Hapana, sio kwamba siamini, ila najaribu tu kuwaza kwamba mara nyingine unaweza ukajikuta unaivunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Unazingua mzee wangu.
Nivunje ndoa yangu tena? Vivian ni mwanamke wa maisha yangu, yule ananifaa kwa kila kitu. Alafu sasa ni mali, hata mwenyewe unajua hilo.
Ndo mlinde sasa. Yaani kama unampenda kweli, hakikisha anakuwa kwenye mikono yako wakati wote. Na nikwambie tu ukweli, ni kwamba mimi nitakusupport kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Lakini kwenye hili swala la kubadilisha wanawake kila siku, hapana, siwezi kabisa kukusupport ndugu yangu.
Asante sana kwa ushauri wako rafiki yangu, ni mzuri na nimeupenda, nitaufanyia kazi.
Okay, sasa lile dili ndo kama nilivyokuambia. You see?
Siku nyingine ya kutimiza ndoto, baada ya jana misukosuko. Nikisema nikae ama nimechoka, taniletea nani? Tunaishi kwenye dunia ya walofanikiwa, wanahisi ni juhudi so baraka, wanatuona si machizi, kisa wao wamepata, wanasahau kesho imefichwa, kesho ni fumbo, wanasahau inahangaika mikono lishibe tumbo, wanasahau kazi ya msumari bila nyundo haitimii. Wakumbushie kuishi na watu vizuri, usiwe kiburi, maana atakayekuzika umjui. Kuna masikana vuli, utahitaji mwamvuli, usitengeneze maadui wewe. Mboka from zero to hero, uaminifu na kutokata tamaa vimemuweka juu. Mboka mfano siri ya sifuri, na kusina usichoke, pambana utakuwa juu.
Kalo.
Habe, shikamoo dada.
Marahaba, hujambo?
Afadhali moyo wangu na amani. Pole mdogo wangu.
Asante daktari.
Twende basi, nimekuandalia chakula kizuri naamini utaenjoy.
Mambo babe, nimekumisi kipenzi changu.
Wewe umefuata nini kwangu?
Mimi na wewe ni wapenzi Lupanda. Kwa nini tuongelee hapa nje? Twende ndani tafadhali.
Mimi na wewe mapenzi yalishaisha. Sizitaki simu zako za mara kwa mara. Usinisumbue.
Mpenzi wangu, najua nimekukosea sana na nakiri wazi nilikusaliti. Mbaya zaidi na rafiki yako. Ila ni miaka mingi sasa imepita. Nimehangaika sana. Siwezi kumpata mwanaume kama wewe.
Sikutaki na sizitaki simu zako za mara kwa mara. Hili ni onyo la mwisho nakupa.
Haiwezekani. Mimi nakupenda sana Lupanda. Nitakuja hata ofisini kwako nizungumze na bosi wako atusuluhishe hili jambo.
Bosi wangu? Wewe unamjua bosi wangu? Kamwe hutakaa ujue hata mimi nafanya kazi wapi. Wewe ni mwanamke mpumbavu. Uliyavunja mahusiano haya kwa mikono yako miwili. Sikutaki na sitaki kukuona tena hapa. Ondoka.
Sitengeneze maadui wewe. Mboka from zero to hero. Uaminifu na kutokata tamaa vimemuweka juu. Mboka mfano siri ya sifuri, na kusina usichoke, pambana